Mtazamaji wa kipindi hiki maalumu, kipindi cha maonyesho ya Nane Nane, kama ambavyo unafahamu kwamba maonyesho haya yanajumuisha watu wote au wadau wote waliopo katika mnyororo wa thamani katika sekta ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Hivi sasa basi tumekuja hapa kuzungumza na watu wanaitwa Digital Mobile Africa DMA. Wao watatuambia wanahusika nini. Inawezekana basi na wewe mtazamaji ukanufaika ukawa ni mdau pasipo kujua, lakini kwa elimu ambayo tunaenda kuipata kutoka kwa mhusika hapa utaelewa bila shaka na wewe utakuwa mdau.
DMA ni kampuni binafsi ya teknolojia ya kifedha ya kilimo biashara ambayo inaendelea kuwekeza katika sekta ya kilimo biashara nchini Tanzania. Dhumuni ya kampuni yetu DMA Limited ni kuwa kampuni binafsi ya teknolojia inayoaminika katika kuboresha maisha ya wakulima, vile vile kufikisha huduma za kimaendeleo, mfano huduma za kifedha, huduma za masoko, biashara na kilimo tija kwa wakulima na wadau wote katika mnyororo wa thamani, vile vile kutoa ajira kwa vijana pamoja na wanawake. DMA Limited tuna miradi mingi, lakini kwa sasa tuna miradi mikuu miwili ambao kwa leo nitazungumzia mradi mmoja ambao ni Farmer Visibility Project. Mradi huu umefadhiliwa na Heifer International na sisi kama DMA Limited ni watekelezaji wa huu mradi tukishirikiana na Mastercard pamoja na Selcom. Mradi huu unamwezesha mkulima kuweza kuonekana na watoa huduma mbalimbali, mfano taasisi za kibenki. Vile vile kutokana na mradi huu tuna mfumo wetu unaoitwa Vidasoko. Vidasoko hii ni mfumo ambao unamsaidia mkulima na wahusika wote katika mnyororo wa thamani kuendesha shughuli zao za kilimo kidigitali, ambapo mkulima atapata faida zifuatazo: atapata soko la uhakika la mavuno yake, atapata urahisi wa kupata pembejeo na mbolea, vile vile atapata elimu bure kabisa ya kilimo tija. Na pia mfumo wetu huu wa Vidasoko una teknolojia ya kutathmini hali ya hewa. Vile vile mkulima ataweza kukopesheka, ambapo mkulima tunampatia kadi ambayo inaitwa Community Pass. Kadi yenyewe ni hii hapa, tunaita Community Pass Card ambayo inatolewa na Mastercard. Kadi hii inamwezesha mkulima kutoa pesa, kupokea pesa za mavuno yake, vile vile kuhifadhi pesa zake na zikawa salama kabisa. Kutokana na mradi huu wa Farmer Visibility Project, tumelenga kutoa ajira kwa zaidi ya vijana 1000 ndani ya mwaka huu, na mpaka sasa tumeshatoa ajira kwa vijana 300. Na mradi huu kwa sasa tunaofanya maeneo ya Dodoma, Singida na Manyara, lakini tuna lengo la kuenea mikoa yote nchini Tanzania. Asanteni.
Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hiki maalumu, kipindi cha maonyesho ya Nane Nane kitaifa hapa kutoka jijini Mbeya kwenye viwanja vya John Mwakangale. Tumekuja basi sehemu ambapo yapo mabanda yanahusika na Wizara ya Kilimo, Mifugo pamoja na Uvuvi. Kilichotuleta hapa si kingine, kimetuleta kwa wadau wa kilimo. Hawa si wengine ni Heifer International, na imekuwa bahati kweli kweli, mpenzi mtazamaji, kwa sababu unayemwona mbele yako ni mkurugenzi mkuu Heifer International, Mr. Mark Soso.
Heifer International Tanzania imekuwepo nchini takriban miaka 49 iliyopita. Singeweza kupata haya mafanikio yote tuliyopata bila kushirikiana na wadau. Mdau namba moja ni mfugaji na mkulima mwenyewe. Mdau namba mbili na ni mdau mkubwa sana ni serikali ambayo imejikita katika kuwasaidia wananchi wake. Na wadau wengine tumekuwa tukikutana kulingana na aina ya miradi. Na sasa kwa siku za karibuni tumeanza kushirikiana na DMA, wametupeleka katika nyanja nyingine ya kiteknolojia ambao ndio wenye hiyo teknolojia ya Community Pass. Lakini pia tunawashukuru Selcom kupitia mkongo wao tunaweza kurahisisha huduma lakini pia mawasiliano kwa wakulima ambao tunawahudumia kupitia mradi huu wa Farmer Visibility.
Tunatekeleza mradi wa majiko sanifu yaliyoboreshwa, mradi unaofadhiliwa na Carbon Quest Capital CQC. Mradi huu tunalenga kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa, pia tunalenga kupunguza ukataji wa miti hovyo na tunalenga kutoa ajira kwa vijana na wanawake. Majiko yetu yanatumia kuni chache ndogo ndogo. Kuni zenyewe tunazozilenga sisi, tunalenga matawi yale ya miti yetu ambayo tumekuwa tayari tumepruni misitu yetu. Sasa yale matawi tutumie kama kuni. Pia tunapokuwa tumevuna alizeti, tunalenga yale mabaki ya alizeti tutumie kama kuni. Tunapokuwa tumevuna mihogo, yale makoti tutumie kama kuni. Pia mbaazi, tunapokuwa tumevuna mbaazi, Ile miti tutumie kama kuni.
Heifer International imeleta challenge, ni challenge inayowaleta vijana kwa ajili ya kuleta ubunifu wa kiteknolojia. Makusudio ni kwamba hawa vijana wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan waliopo katika mifugo na uvuvi na kilimo pia wauze mifugo yao katika mfumo wa kileo. Mimi binafsi yangu na kwa niaba ya wenzangu wote wizarani, kwa kusema ukweli, tunawapongeza sana Heifer International na tunawaalika wadau wengine pia wa maendeleo waje kutuunga mkono kama hivi ambavyo Heifer International inafanya kazi. Mheshimiwa Rais Dr. Samia amefungua milango ya yeyote mwenye nia njema ya kwenda na mila, desturi za Kitanzania na yuko tayari kushirikiana nasi, sisi tunamkaribisha kwa mikono miwili. Asanteni sana na Mungu aibariki sana Heifer International.